ODM kimewafurusha chamani wabunge watano kutokana na utovu wa nidhamu na kukaidi msimamo wa chama kwa kuunga mkono Rais William Ruto. Hatua hiyo iliafikiwa baada ya kikao cha baraza kuu la chama hicho kilichoongozwa na Raila Odinga, nao wabunge Mark Nyamita na Paul Abuor wakipigwa faini ya shilingi milioni 1 kila mtu na kuamrishwa waandike barua ya msamaha katika siku 7 zijazo. Na kama Apollo Kamau anavyoarifu ni kwamba mwakilishi wa kike katika kaunti ya Nairobi Esther Passaris vilevile alipigwa faini ya shilingi 250,000 na kutakiwa aandike barua ya kuomba msamaha kwa kuunga mkono mswada wa fedha.
Uamuzi wa kuwatimua wabunge waasi wa chama cha ODM uliafikiwa katika kikao cha baraza kuu la chama kilichoongozwa na kinara wa chama Raila Odinga. Katika kikao cha leo, baraza hilo kuu liliidhinisha ripoti ya kamati ya nidhamu ya chama hicho ambayo ilipendekeza wabunge watano kati ya saba waliotembelea Rais William Ruto Ikulu mapema mwaka huu na kuamua kumuunga mkono watimuliwe chamani.
The National Executive Committee decided that these members be deemed to have resigned from the party, that is ODM, and the party is hereby directed to commence the process of removing them from the register of the party.
Wabunge hao watano waliotimuliwa ni seneta wa Kisumu Tom Ojienda, mbunge wa Lang'ata Felix Odiwuor anayejulikana kama Jalango, mbunge wa Gem Elisha Odhiambo, mbunge wa Suba Kusini Caroli Omondi na mbunge wa Bondo Gideon Ochanda. Wabunge wawili walioponea shoka la chama ni Mark Nyamita wa Uriri na mwenzake kutoka eneo bunge la Rongo Paul Abuor. Hata hivyo, chama hicho kiliwapiga faini ya shilingi milioni 1 kila mmoja na kuwataka waandike barua ya kuomba msamaha kwa muda usiozidi siku 7.
The Honorable Mark Ogola Nyamita, MP for Uriri, and the Honorable Paul Abuor of Rongo, who are facing similar accusations as the aforementioned in Roman 2 above and appeared before the disciplinary committee in person and offered explanations which were considered by the committee, should be reprimanded and directed to offer written apology to the party within 7 days. The two will be required to pay a fine of Kenya shillings 1 million each within 60 days to the party.
Naye mwakilishi wa kike kaunti ya Nairobi Esther Passaris alipigwa faini ya shilingi 250,000 na kutakiwa kuandika barua ya kuomba msamaha kwa muda usiozidi siku 7.
That Honorable Esther Passaris, the woman MP for Nairobi County, be reprimanded for her outright defiance of the party position on the punitive Finance Bill 2023 and that she should issue a written apology to the party within 7 days.
Vilevile chama hicho kiliwafurusha wawakilishi wadi wanne walioteuliwa na chama katika bunge la Kisumu wakiwa ni Caroline Opar, Kennedy Ajwang, Peter Obaso na Regina Kizito. Chama cha ODM sasa kitamwandikia msajili wa vyama Anne Nderitu kumfahamisha hatua hiyo na kufutilia mbali majina ya wabunge hao watano kutoka sajili ya chama. Wabunge hao hata hivyo huenda wakapinga uamuzi huo kupitia jopo linalotatua mizozo ya vyama vya kisiasa ambalo huenda likabatilisha uamuzi wa ODM. Vilevile wabunge hao huenda wakafika mahakamani iwapo hawatatosheka na uamuzi wa jopo hilo. Apollo Kamau, TV47.